Billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwani zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametutumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhanahu aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwani zangu, ama kwa hurma yake Mwenyezi Mungu leo tunakuja kuelezea, ikiwa ni siku ya Ijumaa, tunaenda kuamkia siku ya Ijumaa mosi, ambayo siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili yake itakayofuata ni siku maalum za ile dua yetu tuliyoanza kuielezea ndani ya masiku kadhaa yaliyopita ndani ya wiki hii. Dua hii inaitwa ni dua ya kwenda kubatilisha chawi. Dua ya kwenda kubatilisha chawi tunasema liibtali sihri wa fakul uqad anin nisai warijali, yani ni dua na dawa ya kwenda kubatilisha machawi, kuyaharibu haribu machawi, kuyavunja vunja machawi, minyororo yote ya machawi, pingu zote za kichawi tunaenda kuzivunja vunja na kuzifungua katika maisha yetu kwa idhini yake tabaraka wa taala. Na hili jambo linamuhusu mwanamume, linamuhusu mwanamke. Lakini hili tunalifanya ndugu zanguni, sisi nyumba ya tiba na dua tunalifanya kwa maana ya kwamba madamu sisi tunadili na jambo la matibabu, matibabu katika afya ya mwili wa mwanadamu. Kwa hivyo basi hatumbagui Mkristu, hatumbagui Muislam, hatumbagui Buddha, hatumbagui Muhindu au mwingineo yoyote. Almuhimu ni kila mmoja katika sisi inatakiwa tuishi katika maisha yaliyokuwa mazuri. Kwa katika kile ambacho Mwenyezi Mungu amejalia kiwe kifuani mwangu na mimi nikufikishie wewe, kiende kikakufae na uondokane na matatizo kadha wa kadha ambayo kama isingekuwa kwa kile ambacho nilichonacho kukupatia wewe, pengine hayo yangeendelea kukusumbua katika maisha yako, na pengine ungepoteza muda mwingi sana kulihangaikia tatizo na usijue wapi pa kuweza kufanikisha kuliondosha tatizo hilo. Ikhwani, tunasema tunaenda kuyaharibu machawi katika afya na miili yetu, lakini pia tunaenda kufungua mafundo ya kichawi yaliyofungwa kwetu sisi. Haijalishi ni mafundo ya aina gani, haijalishi umefungwa kwa namna gani, vyovyote vile utakavyokuwa umefungwa, tunaenda kufungua. Kama umefungwa kwa ajili ya maisha yako, yani usiweze kupata kazi yoyote ile ya kukuingizia maisha katika maisha yako, tunaenda kufungua. Tunaenda kufungua, kumfungua mtu ambaye aliyefungwa kichawi na mashetani wakaambatana pamoja naye kwa sababu tu uweze ufukuzwe kazini na wala usiweze kurudishwa tena kazini. Basi tunasema tunaenda kumfungua mtu wa namna hii kwa uweza wake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Lakini pia tunamsema yule mtu ambaye aliyefungwa uzazi, yani asipate uzazi kabisa maishani mwake, yeye anasaka uzazi, uzazi haupatikani, basi mtu huyu tunaenda kumfungua kwa uweza wake Tabaraka wa Taala. Ama yule ambaye aliyefungwa tatizo la kuto kupata hedhi, wamama wengi hawapati hedhi kabisa, baadhi yao hawapati muda wao au mzunguko wao wa mwezi kwa sababu ya vifungo mbalimbali vilivyofanyika kwao, au wenginewe wanapata hedhi za moja kwa moja mfululizo, ambayo sio maradhi ya kisayansi bali ni maradhi ya sayansi ya Kimwafrika. Katika hali za namna hiyo tunasema hawa nao tunaenda kuwafungua kwa njia maalum, kwa dua, kwa maombi na vitendo tukifanya moja kwa moja, naamini kwa huruma yake Tabaraka wa Taala tutaenda kufanikiwa. Lakini pia tunaenda kumfungua yule mtu ambaye Unatumia gharama nyingi wewe mzazi kwa ajili ya kijana wako, kwa ajili ya masomo yake, lakini ni kijana ambaye amefungika, hataki masomo, hata kusikia chochote kitu. Basi huyu tunaenda kumfungua. Tunaenda kumfungua yule ambaye hajapatapo kuolewa maishani mwake, tunaenda kumfungua kwa sababu tulifungika, au kwa sababu tu ulipata kuolewa na hivi sasa hujapatapo tena wa kukuchumbia, basi tunaenda kukufungua kwa uwezo wake tabaraka wa taala. Nasema haya nikimaanisha kwamba kuna vifungo vingi sana watu wanafungwa. Almuhimu ni kwamba kila mmoja kwa namna yake alivyofungika. Basi haijalishi ya kwamba kama hatujaweza kuelezea kile kinachokusumbua, kile kilichofungika kwako wewe, haimaanishi ya kwamba hilo haliendi kufanyika siku ya kesho, la, bali hilo linaenda kufanyika kwa idhini yake tabaraka wa taala. Na Mwenyezi Mungu akutujalie kheri, tukutane asubuhi tu saa 2 ndani ya nyumba ya Tiba na Dua. Sisi nyumba ya Tiba na Dua tunapatikana barabara ya Sinani, tupo jirani na Benki Kuu ya Tanzania BOT, kwenye ghorofa kwenye jumba linalo almaarufu la Abdus Samad, jirani linalotazamana na BOT. Lakini pia unaweza ukatupata kwa namba 0713439891. Ikhwani, ndugu zangu, ama leo nataka nifichue kitu kimoja, lakini sitofichua moja kwa moja. Sitofichua moja kwa moja ambacho kinachotendwa na wachawi kumfunga mtu, edha kumfunga apate maradhi na yale maradhi yasipone daima na daima. Yeye ni mtu wa kuumwa tu, aishatibiwa we vimeshindikana, aishapewa dawa za kila aina ishashindikana. Yani katika hali za namna hiyo ni kwa sababu anatibiwa huyu mtu bado hajafunguliwa kile kifungo kilichofungika kwake. Lakini pia nataka nieleze kifungo ambacho hutumika pia kumfunga mtu maisha yake. Tunapozungumza maisha ni neno fupi lakini lenye maana pana. Manake maisha biashara humo humo. Maisha manake familia. Maisha manake kazi. Maisha manake biashara. Yani hivyo na mambo mengine mengi yanaingia katika maisha. Uke, mume, vyote vinaingia. Ujenzi wa nyumba, maendeleo na nini, vyote vinaingia katika neno maisha. Sasa hebu angalia hawa jamaa namna gani wanavyotufanyia mabaya, na sisi tunamlilia Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala na tunasema la yuflihu sahiru haithu ata, hataweza kufaulu mchawi yoyote popote pale atokapo, kama jinsi alivyotueleza Allah Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi. Mwenyezi Mungu hawezi kuwa ni mwongo kwetu, bali sisi tu ndio tushindwe kujua kwa namna gani tunaweza kwenda kuliondosha tatizo hilo. Kwa sasa nisikilize. Asema kifungo kinachoweza kutumika na wachawi. Sikiliza hii, wallahi utaona ajabu ya Rahmani. Asema tena nili subhanallah. Asema utachukua baadhi ya kifungo, maana huwezi kuvitaja vyote, nataja hiki kimoja tu. Asema wanachukua mzizi wa mpapai. Mzizi wa mpapai na katibwa.
Naam, naam.
Mpapai huku unaitwaje?
Mpapaya.
Mpapaya.
Naam, naam.
Ya salam. Sasa mzizi wake unachukuliwa ule, kisha unachukuliwa mmea mmoja au mti mmoja unaitwa mchanja roho. Sasa hapo na mimi sitotaka kufungua huko. Lakini pia inachukuliwa mti mmoja unaitwa mkashiri. Kwa huku unaitwa na mkasiri, kitu kama hicho. Kuna mzee mmoja mimi natembea kwa watu wengi sana kudodosa dodosa haya mambo haya. Anasema kuna kitu kimoja, mmea mmoja unaitwa na mkasiri. Unaujua huo?
Naujua
Ala, ya salam. Sasa sisi kule tunaita na mkashiri. Sawa? Ikisha unachukuliwa mti mwingine unaitwa mfua roho. Acha ule wa kwanza nilisema unaitwa mchanja roho. Huu unaitwa mfua roho. Miti mingapi hiyo? Minne. Kisha inachukuliwa kitu kinachoitwa mwiza maiti. Subhana Malikil Quddus. Naeleza haya kwa lengo zuri kwa ajili ya kukuonyesha namna gani hawa wanavyofanya mabaya na sisi kwa namna gani kuna umuhimu wa namna gani sasa tuchukue jitihada za maksudi kwenda kuyaondosha haya matatizo kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Inachukuliwa mwiza maiti. Ikisha kitu cha kingine cha sita inachukuliwa nadalia.
Kitu kinachoitwa nadalia. Cha saba kinachochukuliwa inachukuliwa marashi. Marashi yenyewe yanajulikana sana hata madukani yapo. Lakini pia inachukuliwa mti mwingine unaitwa msitiri. Vinavyochukuliwa hicho kisha kipatikane kitambaa cheusi. Kile kitambaa cheusi sasa, baada ya mchanganyo wa miti hii na vitu hivyo vyote kwa ujumla wake, subhanallah, kuna vitu vinavyofanyika huko mbele ya safari, sitaki tena kuvisema, ngoja tu niishie hapo hapo. Almuhimu najua nini unanielewa, nini ninachotaka kukusudia. Baada ya yale matayarisho yalishatayarishwa, sasa eva kama ni mchawi sasa anataka kumfunga mtu ili maradhi yatakayoingia katika mwili wa yule mtu yasitibike na mganga yoyote yule, asipone. Vitu hivi vinaenda kuchanganywa, labda mfano anachukua nyayo, ule mchanga wa nyayo alipokanyaga, inakuja kuchanganyiwa pale. Ndipo pale unasikia mtu mwanzo wa maradhi yake ilianzia kwenye miguu, miguu inachanga, hali ikapanda mpaka kwenye magoti, ikapanda mpaka kwenye kiuno, ikawa ni mwili mzima sasa ni maradhi katika hali za namna hiyo. Lakini wengine huwa wanachukua zile nywele, unaona wanaenda unaamka asubuhi umenyolewa nywele shekhe. Wachawi hatari, Mwenyezi Mungu atulinde dao. Na ndio maana sisi tunaleta haya, tunaenda kuwachapa bakora wachawi na kesho watachapwa sana. Hebu hapo ulipo ndugu yangu unasikiliza sauti hii, kwa idhini yake Tabaraka wa Taala, sema watachapwa sana kwa idhini yake Tabaraka wa Taala insha Allah.
Tachapwa sa
Sasa inategemea na kitu anachotaka kukusudia kwako. Kisha anaenda kukutengenezea nini, wanatengeneza nini kama maandazi vile. Yaani huu mchanganyiko sasa unaenda kutengenezewa nini? Andazi, aidha sambusa, aidha chapati, aidha mkate, vyovyote vile itakavyokuwa. Halafu anatafutwa mbwa mweusi. Subhana Malikul Qudus. Anatafutwa mbwa mweusi. Akishatafuta yule mbwa mweusi, ndiyo anaenda kulishwa kile ambacho kilichotengenezwa, hali ya kuwa akiwa ameazimia makusudio na kulisha wewe mbwa mweusi. Popote pale upitapo unatisha, macho yako yanatisha. Au anapewa paka mweusi. Subhana Malikul Qudusi. Shekhe, utahangaika kwa maradhi ya kila aina, kila ukuchao, huwezi ukapona pahala popote, mpaka kwanza wafungue kifungo hicho ndipo aweze kukutibia na uweze ukapona. Sasa sisi Nyumba ya Tiba na Dua tukasema tunaenda kuliondosha hili. Tunaenda kuliondosha hili kwa maana ya kwamba kwa nia halisi kabisa kabisa, kwa moyo wangu wote, naenda kukuondoshea tatizo lako. Kwa hiyo chukua fursa za makusudi, siku ya kesho Jumamosi, njoo ndani ya Nyumba ya Tiba na Dua. Sadaka yake ni shilingi 15,000 tu. Subhanallah. Na kufungua mafundo yaliyofungika miaka na miaka unahangaika nayo katika maisha yako, na wallahi hujapata suluhisho lake. Kesho ndio siku yenyewe. Na vitu vinavyohitajika wewe unavyotakiwa kuja navyo ni uje na kitu kinachoitwa kindu, au wanaita kwa lugha ya huku kusini wanaita malala, au mia, sio? Kwa jina hilo. Tena hiyo malala ni ile ya kike, wanasema hivyo. Wanasema malala ya kike, sio ya kiume. Wanasema ile ya kiume wanashoneaga sijui nini zile
jamvi.
jamvi, lakini malala ya kike wanashonia mikeka, sio wanatengenezea mikeka, si ndio manake?
Ndio.
Wallah. Sasa nataka hiyo malala ya kike, hatutaki hiyo ya kiume. Na wachawi nao hutumie hiyo malala ya kike. Ngoja ni wale ambao wataweza kufika ndani ya Nyumba ya Tiba na Dua wataweza kuona, na ninawaonyesha hapa, kwa sababu Bwana Nakatipwa pia anachukua video hapa na anaipeleka moja kwa moja hewani, ambapo wewe ukiingia ndani ya Nyumba ya Tiba na Dua, ukifungua YouTube yako utaweza kutuona na tunakuelekeza malala yenyewe ni ipi. Malala ni kitu kama hiki bwana Nakatipwa, na nadhani hata Bwana Rajabu hapo unaiona vizuri.
Naiona.
Hii ndio inaitwa malala au mia au kindu.
Au mia au kindu.
Sasa hizi tulisema siku ile ya kwanza kwamba zinaenda kufungwa mafundo, fundo moja moja, na kila mmoja atakayejaliwa kuja siku ya kesho, yeye mwenyewe ndiye atakayefunga, na wakati anapofunga anatia manuizi yake, anasema: Mwenyezi Mungu ya Rabbi, nafunga fundo hili ni kama jinsi ambavyo wachawi walivyoweza kunifunga maisha yangu, ni kama jinsi ambavyo wachawi walivyoweza kunifunga nisipate mume, ni kama jinsi ambavyo wachawi walivyoweza kunifunga biashara zangu zisiwe, ni kama jinsi ambavyo wachawi wamenifunga. Zamani nilikuwa nikiuza kilo 10 za ubwabwa, hivi sasa nauza kilo 1 hata iishi. Kama jinsi walivyonifunga, na mimi leo naongezea kifundo kingine, unajifunga. Inakuwa katika hali ya namna hii. Lakini wakati huo umefunga hii, pembeni kuwe tayari umeshaandaa bakuli lako kama hili. Na nitakuomba ndugu yangu, utakapokuja kesho njoo na bakuli lako lenye uwezo kuingia lita 1.5 ya maji. Sawa? Sasa jalia humu ndio kule kwenye yale maji kwenye hiki chombo. Lakini kutakuwa na dawa moja ambayo inaendana na hiyo, inaitwa mrurungunja kalola. Subhanallah, inaitwa mrurungunja kalola. Hii hapa. Kwa wale watakaoingia YouTube wataiona kwa idhini yake tabaraka wa taala, na wewe utajaliwa kuja siku ya kesho kwa huruma yake tabaraka wa taala, pia utaiona, inaitwa mrurungunja kalola. Sasa hii itachukuliwa kwanza, yenye ndo first kabisa, yani kutiwa ndani ya yale maji yaliyoko katika bakuli lenyewe au sahani lenyewe au chombo chenyewe kile mtu alichokuja nacho. Na kisha baada ya kutiwa mule, inachukuliwa chumvi ya mawe. Na naendelea kutoa mafunzo haya kwa sababu wengine walikuwa hawajapata kusikia, na wengine ndo kwanza nasikia leo na ndio kwanza anaona leo. Chumvi ya mawe. Na chumvi ya mawe unatakiwa kuja nayo ni ile yenye wingi wa nini, nusu kilo. Nusu kilo kama hii hapa iliyoko hapa. Hii bwana nani, ni nusu kilo hii?
Nusu kilo hiyo.
Hii nusu kilo Mashallah. Kisha sasa ile chumvi ya mawe ataitia kwenye ile chombo chake ambacho ndicho kitakachokuwa na maji kama hivi tunavyoiweka hapa. Nadhani hata msikilizaji wetu anapata picha kamili nini kinachofanyika katika hali ya namna hiyo. Kisha baada ya kuiweka hii chumvi humu, ndipo utachukua na nini kuja kuchanganya na ile inaitwa mrurungunja kalola. Dawa yetu utakuja kuichanganyia na kwenye hiyo chumvi. Ikisha chombo chetu hiki tutakiwekea maji sasa. Baada ya kukiwekea maji, zile fundo tutakazokuwa tunazifunga na malala au nkindu kwa lugha nyepesi. Baada ya kufunga, kila mmoja atakayeweza kuhudhuria siku ya kesho akishafunga anaweka kwenye hiki chombo kama hivi nilivyoweka hapa bwana Nakatipwa, jinsi unavyoona. Kisha tena anafunga fundo lingine. Almuhimu tupate mafundo 16. Mafundo 16 kwa malala 16. Sawa? Kisha baada ya kuwa limeshafanyika zoezi hili, tutakuja zoezi la nini sasa? La dua. Dua itaweza kufanyika na ni dua ambayo mashallah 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 imeelezwa na wanawazuoni. Tena nikwambie, rejea katika kitabu kinachoitwa Ighathatul Madhlum fi Kashfi Asraril Ulum cha mwanachuoni Abdul Fattah Sayyid Tukhi. Hiyo ndiyo dua ambayo itakaweza kuja kusomwa, na ni dua ambayo pia nayo imeelekeza vile vile. Sasa tena ni dua ambayo inakusemea kila mmoja kwa namna alivyoweza kurogwa. Tunamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, kama jinsi alivyoweza kuturoga kwa kupitia hiki au kile au kile, basi Mwenyezi Mungu tunaenda kufungua kwa huruma yake tabaraka wa taala. Kwa hiyo katika watu tumetofautiana, na kila mmoja ana kifungo chake, na kila mmoja kwa namna alivyofungika.
Na vitendea kazi vilivyofungika haviwezi vikaendana na mwingine na mwingine na mwingine. Almuhimu, madamu sisi tunamwambia muumba wa mbingu na ardhi, basi yeye ni qadir ala kulli shay'in, ni muweza wa kila kitu na kuyaondosha yote yanayosumbua katika afya na miili yetu. Njoo siku ya kesho asubuhi tu mapema ndani ya nyumba ya Tiba na Dua. Tunapatikana Sinani, barabara ya Sinani, tupo jirani na Benki Kuu ya Tanzania BOT, kwenye jumba maarufu linalojulikana kwa Abdu Samad, linatazamana na BOT. Au waweza kutafuta kwa namba 0713 43 98 91 au kwa namba ya 0758 67 85 52. Ikhwani, ndugu zangu, sasa unachotakiwa wewe kuja nacho ni chumvi ya mawe yenye wingi wa nusu kilo. Uje na kindu, ndizo zinazotakiwa kwako. Lakini pia uje na chombo kikubwa chenye uwezo wa kuingia maji lita 1.5 katika hali ya namna hiyo. Ama hii nyingine utakuja kuipata ndani ya nyumba ya Tiba na Dua. Nyumba ya Tiba na Dua yenyewe imekuandalia dua maalum ya kwenda kufungua vifundo, lakini pia imekuandalia utaratibu maalum wa namna gani wa kwenda kufungua vifundo, lakini kwa namna gani pia nyumba ya Tiba na Dua imekuandalia dawa bora kabisa inayoitwa Mrurungunja Kalola. Hii utaenda kuipata kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Sasa moja ya maneno yaliyopo ndani ya dua yetu ya siku ya kesho, moja ya maneno yake na ambayo ndio tunamwambia Mwenyezi Mungu atufungue, anasema ikiwa kama umerogwa kwa uchawi wa Kiyahudi, kwa uchawi wa umefungwa kifungo cha Myahudi wa kiume, basi tunakufungua. Ikiwa kama umefungwa na Myahudi wa kike, basi tunakufungua. Ikiwa kama umefungwa na Muislamu wa kiume, basi tunakufungua. Ikiwa kama umefungwa na Muislamu wa kike, basi tunakufungua. Ikiwa kama umefungwa na Mkristo wa kiume, basi tunakufungua. Ikiwa kama umefungwa na Mkristo wa kike, basi tunakufungua. Ikiwa kama anasema, ikiwa kama umefungwa kwa nguo zako za kuvalia mwenyewe, basi leo hii tunakufungua. Ikiwa kama umerogwa, umefungika kwenye ua wako wa nyumba yako, basi tunakufungua. Ikiwa kama umefungwa kwa kutumia manyoya ya ndege, basi tunakufungua. Ikiwa kama umefungwa kwa kutumia kwa kifungo cha ndege, basi tunakufungua. Ikiwa kama umefungwa kwa kifungo cha wanyama, basi tunakufungua. Ikiwa kama umefungwa kwa kifungo cha ngamia, basi tunakufungua. Ikiwa kama umefungwa kwa kifungo cha kondoo, basi tunakufungua. Ikiwa kama umefungwa kwa kifungo cha kucha, basi tunakufungua. Ikiwa kama umefungwa kwa kifungo cha meno au jino, basi tunakufungua. Ikiwa kama umefungwa kwa kifungo cha kaburi, basi tunakufungua. Ikiwa kama umefungwa kwa kifungo cha nyuzi, basi tunakufungua. Ikiwa kama umefungwa kwa kifungo cha wanasema cha nywele, basi tunakufungua. Zote haya ni maneno ambayo najaribu tu kuyaeleza kwa Kiswahili kwa haraka haraka, lakini ni maneno ambayo yapo ndani ya dua yetu maalum inayoenda kufanywa siku ya kesho. Na mwanzo wake wa dua hii inaanza na Suratul Fatiha. Baada ya ule utangulizi wetu wa kawaida wa kila siku na tunakuja kuhitimisha utangulizi wetu kwa kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha tunakuja sasa kutiania. Tiania sasa unasemea majambo yako, matatizo yako yanayokusumbua kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Kisha tutaanza kwa Suratul Fatiha, yani ndio tunaingia kwenye dua yenyewe. Kisha tutakuja Suratu Zilzila, sura ya mtetemeko. Tukishamaliza hiyo tutakuja kuleta nia. Ndani ya dua hiyo hiyo ina nia yake maalum kabisa. Kama jinsi tunavyosema tunabatilisha chawi zote za kila mchawi, tunafungua vifundo vyote vya kila mfungaji, tunafungua vitimbi vyote vya kila mfanya vitimbi, tunafungua makri Na kayidi zote za kila mfanyaji makr. Katika hali za namna hiyo tunafungua mapulizio na masemeo semeo matatata, na matemeo temeo ya kichawi yote yaliyotemewa. Tunafungua viapizo vyote vya kichawi alivyokuapizia na akakufungia kwamba hutolewa tena, kwamba hutofanya biashara tena, kwamba hutoweza kupata kazi tena, kwamba hutoweza kuongokewa tena, kwamba hutoweza kupata pesa tena. Tunaenda kufungua kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ikhwan, ndugu zangu, wallahi dua ya kesho ni dua kubwa sana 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 kuwahi kutokea katika mji huu wa Mtwara na nyumba ya tiba na dua kwa ujumla wake. Lakini pia ni dua ambazo mimi nimekuwa nikiwafanyia wengi sana huko nje wenye kuhitaji ile private yao maalum, nimeweza kuwa nawafanyia, lakini kwa gharama kubwa, kuanzia 400,000 kwenda mbele, kuanzia 400,000 kwenda mbele, kumfungua utaratibu wa kumfungua mtu maisha yake kwa idhini yake tabaraka wa taala. Sadaka yangu namwambia nitalishie 400,000 hapo niweze kufanyia kazi, lakini kwa sasa na siku ya kesho ni shilingi 15,000 tu, kwa sababu nyumba ya tiba na dua ipo kwa ajili ya kumhurumia mwanadamu mwenzangu, kaka zangu, mama zangu, dada zangu, baba zangu, wajomba zangu, njooni kwa upamoja. Hii ni kitu adimu kabisa. Baada ya hapa au baada ya wiki hii haitojirudia tena ule utaratibu wa kufungua vifundo kama huu nilioelekeza hapa, bali wiki ijayo tutakuja sasa kufunga. Tunakuja kumfunga mtu asiweze tena kufungwa na vifungo vya kichawi. Na wiki ijayo nikasema kwamba moja kitakachotumika ni msumari wa kutu, na nitakuja kueleza msumari wa kutu na maajabu gani katika hali ya kufunga. Na mtu na yule mchawi akitaka kuja kuleta vifungo vyake tena kwa mara nyingine, anasema kwamba tayari mbuzi wangu ameshafunguliwa, sasa nataka nikamfunge tena, ule msumari wa kutu da, wallahi mpaka naona hatari, hatari nzito. Lakini biidhnillah, lengo na kusudio ni kurejesha afya za mili ya watu. Lengo na kusudio ni kurejesha matarajio ya watu katika maisha yao. Lengo na kusudio ni kuweza kumuomba Mwenyezi Mungu ili mtu anapofanya shughuli zake iendane na kile anachokipambania katika hali za namna hiyo. Wale ambao waliofungika miili yao sasa imekuwa ni chuma ulete, wamefungiwa vifungo katika mifuko, vifungo vyake vya kichawi kafungiwa katika mifuko yake. Kwa hiyo hata pesa anapoipata ikiingia tu katika mfuko, inapokuja kumalizika yeye mwenyewe akijiuliza, hivi hizi pesa ninazitumia vipi, wala hata hajui katika hali za namna hiyo. Wapo ambao waliofungika kwa toka walivyooana, siku ile ya harusi tu ndipo balaa lilipotokelezea hapo. Balaa lilipotokelezea hapo. Na ningependa kueleza kifungo kimoja cha maharusi, namna gani unavyofungwa na namna gani, kwa nini tunasema tunaenda kuyafungua haya, lakini kwa sababu muda hautoshi, inshallah kesho Jumamosi saa 3 kama muda huu tutakuwepo hapa, nitakuja kuelezea kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kutosha kwamba kesho ni siku maalum, njoo na chumvi yako ya mawe nusu kilo, lakini pia njoo na ile kindu, kwa maana ile malala, lakini pia njoo na chumvi yako, na chombo chako chenye uwezo kuingia maji lita 1.5. Lakini pia huku utakuta nyumba ya tiba nayo imesha kuandalia vitu ambavyo vinavyoendana na hicho unachokuja nacho, kwa maana dua yake maalum kwa idhini yake tabaraka wa taala, kwenda kumwambia Mwenyezi Mungu kama sisi tumefungwa kwenye mifupa ya wanyama, basi Mwenyezi Mungu katufungue. Kwa sababu watu huwa wanapenda sana kutafuta ile mifupa iliyotupwa jaani kule, ndio inaenda kufungiwa pale. Subhanallah, wallahi mtu huonekani, wewe unaonekana ni takataka tu, kama jinsi ilivyokuwa jaa, kama jinsi ule mfupa ulipotupiwa kwenye jaa kule, jalalani kule, ndivyo na wewe unavyoonekana katika halaiki ya watu. Huna si lolote si chochote, huthamini hata ujipodoe vipi, wewe unaonekana ni mchafu tu. Hunuki kikwapa, lakini utaonekana wewe unanuka kikwapa. Subhanallah. Almuhimu kwamba balaa tu katika jamii zetu. Almuhimu sasa na sisi tunasema wachawi sasa wanaenda kuchapwa, na wewe sema watachapwa sana. Wachapwe wasichapwe, ndugu yangu, Jibu hapo ulipo, usiogope kwa jirani yako. Tena toa sauti hapo, sema watachapwa sana kwa idhini yake tabaraka wa taala, insha Allah. Naposema hili haina maana kwamba namkusudia watu wa harusi peke yao, bali ikutoshe hata na wewe unayesikiliza ya kwamba kumbe hata na mimi kwa ajili ya mashamba yangu, kwa ajili ya kipato changu, kwa ajili ya uvuvi wangu, kwa ajili ya usamiliaji, kutafuta pweza kule baharini na kwa sipati, au sivyo? Kwa ajili ya fundi, mimi fundi carpenter sipati kazi, mimi fundi ujenzi sipati kazi, nazunguka tu mtaani. Mimi ni fundi wa matv lakini sipati kazi, mambo yangu hayaendi, biashara haziondoki. Mimi muuza biashara za nguo lakini biashara haziendi. Mimi fundi mchomeleaji tena mageti sijui madirisha ya aluminium lakini biashara hakuna. Kumbe ndugu yangu umeshakwisha fungika. Kwa hiyo naeleza hili haina maana kwamba hili ninaloeleza basi nakusudia kwamba tunaenda kulifanya hili peke yake, bal hata wengine wote kwa ujumla wao. Almuhimu tunakusudia ni vifungo vya kichawi. Toa oda yako sasa na wewe ili uweze kusaidika kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Sasa mwanawazuoni huyu anaeleza kuna vitu anavyovieleza hapa. Anasema moja ya vifungo vya mama harusi au baba harusi wanafungika, na ndio maana unakuta wakati mwingine na ndoa zenyewe hazidumu hizi. Ndoa miezi mitatu tu zimekufa, ndoa mwezi mmoja tu imekufa. Ndoa ina miezi mitano au ina mwaka, lakini humo ndani humo ni kama kuna wakamoto. Hakuna maelewano hata. Mpaka unashangaa hii kitu ni vipi? Kwa nini mwanazuoni naye akafanya dodoso kama jinsi mimi ninavyofanya dodoso kwa wazee huku? Subhanallah, naye anatueleza matokeo ambayo huwa wanayafanya. Anasema huchukuliwa nakhala, na hapo sitaki kuisema ni nini Tena nakhala ya yule bibi harusi mwenyewe ndio, na ndio anaisema hiyo ndio nzuri zaidi kuliko kuchukua nakhala ya baba harusi. Unamchukua mama harusi mwenyewe. Ukishamchukua, anasema ukishamchukua kisha wanaazimia wanaazimia yale wanaotaka kwenda kuyaazimia kwamba huyu ameolewa au anaenda kuolewa. Sasa huko nyumbani huko hata wakisafiri kwenda kufanya utalii wa ndani, mwanamume asiweze kupanda ule mlima wa Kilimanjaro ulioko Moshi kule, yeye anaishia kuuona tu, kwa sababu si mwanamke tayari ashafungwa, na kama kashafungwa tena kashasema kabisa Subhanallah, wewe utabaki unahangaika, mimi siku hizi nimepungukiwa nguvu, mimi siku hizi sio umepungukiwa nguvu shekhe, wewe ushapigwa chuma. Subhanallah. Kisha ile nakhala ile inaenda kuchanganywa na vitu hivi vifuatavyo. Kuna kuni za mkuyu. Nadhani mkuyu sijui wanaujua.
Mkuyu?
Mkuyu unaujua wewe?
Hapana.
Sasa huko sijui tunausemaje huu. Lakini kwa lugha za kuanzia Tabora, Rukwa, Katavi, Kigoma huko mkuyu ni mti maarufu sana. Sasa ile nakhala ya yule. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Amin.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad bil mu'minina raufur rahim.
Amin.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad bil mu'minina raufur rahim.
Amin.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad bil mu'minina raufur rahim.
Amin.
Allahumma ya Allah qina sharra al-bala'i wal waba'i wal qahti wal mardi wal alam.
Amin.
Allahumma rabbana qina sharra al-bala'i wal waba'i wal qahti wal mardi wal alam.
Amin.
Allahumma rabbana qina sharra al-bala'i wal waba'i wal qahti wal mardi wal alam.
Amin.
Bifadlika ya Allah bikaramika ya azim. Wa sallallahu ala khairi Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakini pia zile kuni za mbaazi vyote kwa pamoja wake vinaenda kuchomwa, vinaunguzwa.
Wa
Na kisha baada ya hapo itapatikana, kila kimoja wapo itapatikana yale makaa yake yale.
Sasa yale makaa yakishapatikana, kabla hajasagika yote yakawa jivu, vile vile unajua tayari hapa imeshaungua, sasa yamebakia ni makaa haya, unayatoa sasa na kuyapooza yabakie kuwa makaa kama makaa. Kisha sasa yale makaa sasa ndio yanasagwa. Yakishasagwa inakuwa kama unga vile, inakuwa ni unga uliokuwa safi kabisa laini. Inatengenezwa sasa na sambamba na ile mwanachuoni ameita nakhalatu el aris. Hiyo sitaki kuisema hiyo. Ni nini hiyo?
Ndio.
Du, ya salam. Mimi nadhani tuingie tu kupokea simu za wasikilizaji wetu, maana mada ni nzito, lakini almuhimu yote yanazungumza, lengo ni nini? Lengo ni kwenda kuwafungua sasa.
Naam.
Wewe uliotaabika upo hapa mkoani kwetu mjini hapa, siku ya kesho ni mahala pako kuja kupata dua. Wewe ambaye uliopo vijijini, ni siku sasa maalum ya kuchukua jitihada za makusudi kusema na mimi nasimama. Haijalishi kwamba umefungwa unaumwa, umefungwa vifungo huumwi, almuhimu ni vifungo vya kichawi, aidha vinapelekea leo hii wewe huponi maradhi yako. Almuhimu ni vifungo vya kichawi, aidha vinapelekea leo hii wewe hufanikishi maisha yako kamwe. Aidha ni vifungo vya kichawi leo hii vimekushusha maisha yako. Ulikuwa ni mtu wa juu, mtu wa heshima, leo hii umekuwa ni mtu wa chini, hata mia unaitafuta, hata mkokoteni pia anaweza akakuona kama huyu mimi namshinda hata maisha. Katika hali za namna hiyo, vyovyote vile iwavyo, njoo tunaenda kufungua. Almradi ule ni uchawi uliotendeka, basi tunaenda kufungua kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo siku ya kesho ndiyo mahala pake. Usisahau chumvi ya mawe, usisahau zile kindu, usisahau chombo kikubwa chenye kuweza kuingia lita 1.5 ya maji. Na huku kwetu utakuja kupata dawa bora kabisa inaitwa Mrurungunja Kalola, ambayo hii dawa ina wasifu mkubwa sana, na inshallah ipo siku utakuja kuielezea yenyewe kama yenyewe tu, ili muweze kuja kuona maajabu yake, kwa sababu kule kwetu au nyanda za magharibi kule mara nyingi sana hutumika kwamba kwa kumnywesha mchawi, kama akirudia kuugusa uchawi basi ndio ama zake ama za dawa. Anasema utajua ujui. Ndio hiyo inaitwa Mrurungunja Kalola.
Ndio.
Tena anajiapiza katika hii dawa, anasema mimi Mayunga Kaeshi Mwanansumbi, kama nitarudia tena kukamata uchawi
basi nilipue,
basi niripuke. Na wallahi utamuona akirudia kukamata uchawi atadhoofu, atakonda kama muugua ukimwi, hata muugua ukimwi kia anafadhali. Achana Mrurungunja Kalola shekhe. Na ndio hiyo tunaenda kutengeneza. Halafu haya maji ambayo tutakuwa tumeshafanyia kazi kila mmoja katika chombo chake, atapewa maelekezo yale maji nayo ataenda kuyafanya nini, na zile kindu baada ya kufungulika zitaenda kufanywaje. Yani yote kwa yote, almuhimu ndugu zanguni, mpe taarifa na mwenzako na mwenzako na mwenzako, ili watu waweze kupatikana wenye matatizo hayo na waweze kusaidika kwa sadaka ndogo ya shilingi 15,000 kwa idhini yake tabaraka wa taala. Kwa dua, embu tia nia yako hapo, semea nia yako kabla sijaianza dua. Semea nia yako kabla sijaianza dua, kabla sijaianza dua, tia nia, tia nia Mwenyezi Mungu sasa kwamba kesho naenda nyumba ya tiba na dua kukusanyika na wenzangu, na Mwenyezi Mungu naomba ukanifungue kwa idhini yako na utukufu wako kwa kile kilichofungika kwangu. A'udhu billahi minashaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.
Amin.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad bil mu'minina raufur rahim.
Amin.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad bil mu'minina raufur rahim.
Amin.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad bil mu'minina raufur rahim.
Amin.
Inna fatahna laka fathan mubina.
Amin.
Inna fatahna laka fathan mubina. Inna fatahna laka fathan mubina.
Wayansuraka Allahu nasran aziza, wayansuraka Allahu nasran aziza, wayansuraka Allahu nasran aziza. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum.